Hello my good people, mambo vipi? Mpopo anawapenda sana jamani. Watu wana maneno. Wafugaji punguzeni maneno jamani. Mtaniua na maneno. Woo, wanaume tena. Mna maneno. Anyway, me I love you so much. Watu wanataka nijaribu kuelezea ni namna gani mtu anaweza akapokea vifaranga vyake, lakini mara nyingi huwa narudia. Ngoja kwanza nizime hii CCTV hapa, haina kazi. Nipigia kelele tu. Mara nyingi huwa nasema kwamba kwanza vifaranga, ukitaka kuwapata vifaranga wa Silverland, unaandika tu hapo kwenye hiyo menu hapo, unaandika hapo kwamba kampuni ya uzalishaji vifaranga Silverland Tanzania Limited. Zitakuja hapo kampuni nyingi tu, lakini na Silverland pia itakuwepo hapo. Ukiandika tu hapo Silverland wazalishaji wa vifaranga Tanzania Limited itakuja hapo. Kwa hiyo ikija hapo utakliki video yao, utaisikiliza. Unaisikiliza ile video yao wanaotoa maelezo mwishoni kwa ile video, au unaweza ukaikimbiza ukitaka wewe sasa mwishoni, ila ukisikiliza ni vizuri kwa sababu kuna maarifa pale unapata. Mwishoni kule wanakuwekea namba. Unachukua zile namba. Ukishachukua zile namba unawapigia. Unawaambia wewe unapiga kutoka mkoa gani. Ukishawaambia unapiga kutoka mkoa gani, watakuambia wakala wako hapo ulipo wewe ni yupi. Watakupa namba ya wakala. Wakikupa namba ya wakala, basi vifaranga umeshapata. Sawa. Kitu nasoma hapo. Kwa hiyo ukifanya hivyo tayari vifaranga unakuwa umeshapata. Mtu ananipigia simu kutoka Zanzibar anasema aliingiza vifaranga wake 300 sijui na wamekufa wote. Yaani vifaranga 300 wanakufaje kwa mfano? Yaani vifaranga wote 300 wamekufa, na sasa amenunua vifaranga wengine, ameagiza vifaranga wengine, sasa ndo anataka kuingiza, na amekutana na video yangu, anaomba nimtajie dawa za kutumia. Sitaweza kukutajia dawa za kutumia. Nitakuelekeza, nenda kwenye channel pale, angalia zile video za vifaranga vile vichanga kabisa, vifaranga vipya, vifaranga ambavyo unaona nipo navyo na mabox na mabox na mabox, vile vifaranga kwenye zile video nimeweka picha, utaona tu picha ambazo unaona kuna mabox ya vifaranga wapya kabisa wadogo wadogo. Zile video ndo uzisikilize, zina maelekezo yote. Amini nakwambia, ukisikiliza zile video ukafuata maelekezo, ukafuata dawa zilizotajwa pale, wewe utakuwa unasikia tu kwamba vifaranga vinakufaga, lakini kwako havitakufa vifaranga. Trust me nakwambia, kwako vifaranga havitakufa. I'm telling you the truth. Ninachokwambia hiki nimekifanya na hapa watu wanashuhudia. Mwingine leo nimesoma comment, nimesema muwe mnasoma comment za wenzenu hapo. Kuna mwingine leo nimesoma comment yake hapa, amenifurahisha sana. Amesema yani mimi nakufuatiliaga tu kwa kweli. Yaani mimi nafanikiwaga, nafanikiwaga, nafanikiwa na kufanikiwa. Yaani video zako zinanisaidia sana. Watu wanatestify, someni comment za watu ili na wewe zikutie moyo uweze kufanya vizuri. Mimi natamani wewe ufanye vizuri. Ukifanya wewe vizuri mimi napata amani, napata furaha. Kwa sababu mimi hainipunguzii kitu. Inanipa kwamba kumbe kwenye jamii na mimi nina mchango wa watu kupiga hatua kimaisha kupitia mimi. Hiyo ndio mimi inanipa proud yani. Si kitu kingine. So ukifuatilia zile video pale tumetaja dawa. Tumetaja vitamini nzuri kwa vifaranga ni Amin Toto Vitamin. Amin Toto Vitamin ni vitamini nzuri sana kwa kulelea vifaranga. Lakini sambamba na hiyo ununue antibiotic inayoitwa Trimafam. Ile Trimafam inaenda kufanya kazi ya kukausha vitofu kwa wale vifaranga, lakini inaenda kutibu magonjwa ambayo wale vifaranga wamezaliwa nayo. Kwa mfano ugonjwa wa matumbo. Vifaranga kama watoto pia wanazaliwa, binadamu wanazaliwa na magonjwa, na ndio maana wanakingwa na dawa wakiwa bado tumboni. Hata vifaranga pia wanaweza kutoka na magonjwa kutoka kwenye yai iliyotagwa na mama yai. Sijui kama naeleweka hapo. Na ndio maana ni lazima uanze na antibiotic na vitamini.
Na zinachanganywa hizo dawa, unaruhusiwa kuzichanganya. Sio kwamba unawapa vitamini kwanza peke yake alafu baadaye unakuja kuwapa antibiotic. Unazichanganya. Utawapa siku 5. Siku ya 6 utawapumzisha, utawapa maji plain. Siku ya 7 ndio unawapa chanjo ya kwanza ambayo ndio ya Newcastle. Baada ya hapo wiki itakayofuata utawapa vitamini tu bila ile antibiotic, utaiweka kando, haitaisha, utaiweka kando. Siku ya, yani wiki ile ya pili yote utawapa vitamini peke yake na chakula cha kutosha, mazingira mazuri safi na salama bila unyevunyevu kwenye floor. Wale wataenda vizuri. Siku ya 13 utawapa maji plain, ya 14 utawapa tena gomboro. Wiki ya 3 utarudisha tena vitamini na antibiotic ile ile ambayo ilikuwa imebaki. Utarudisha, utamalizia ile wiki. Wiki ya 4 unaingiza sokoni mzigo. Kama ni broiler, ushamaliza. Kila kitu kishaenda sawa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo usiruhusu vifaranga wako kufa. Ni mwiko vifaranga kufia mikononi mwako. Vifaranga vife huko huko, lakini kwako vikifika viwe salama, kwa sababu kule tayari wanakuwa washapata chanjo ya awali ambayo ni chanjo ya Marek's. Kwako usikubali vifaranga kufa, na hili linawezekana. Just play your part. Sawa. Kwa hiyo kuna Amin Total Vitamin na kuna Trima Farm Antibiotic. Hizo ndo dawa pekee utazitumia kupokelea vifaranga na kuwalea mpaka unawaingiza sokoni. Sawa. Love you so much.